Fresh kama kawaida.
Sawa kawa.
Niambie.
Poa.
Mazingira.
Mm.
Umependeza leo.
Asante.
Lete mvi.
Fresh.
Lete matamu zaidi.
Kama unavyojua.
Au vipi?
Mm.
Ida.
Kwani si nilikutumia meseji bana?
Meseji umenitumia nimeiona. Ila mazingira sasa hivi da. Mazingira, umesema unga kilo. Umesema unga kilo ngapi? Kilo 2?
Bana unajua bana, acha kuniuliza maswali.
Ah. Vitu hivi da. Kucha. Chakula. Hivi sabuni. Ni nini hizi lotion zimekuja ziko fresh vipi mpenzi unazitaka?
Weka bana, weka.
Majani ya chai.
Wewe Weji.
Hapo fresh. Hapa hii. Hiyo asali imepita hapa nini nikakuchukulia?
Asante, ndio maana nakupenda.
Hiyo asali imepita hapo nikakuchukulia. Asali njema.
Haya basi.
Dada samahani. Ushalipa hivyo vitu? Naomba. Kumbe mambo matamu au sio? Ndio maana duka langu kila wakati linazidi kuisha tu. Yaani kila nikitia mzigo nikijaza unatitirika.
Tiana.
Kila nikitia mzigo, yaani wewe unanifanya mimi chuma ulete wako, si ndio? Unanitengenezea mazingira. Yaani nimekuwekea uterezi, umeshindwa kukanyaga kutereza. Si ndio? Yaani umewekea gandanizi uteleze kirahisi tu. Kufika chini pamekushinda, si ndio? Hebu kwanza pita kwa huko kwanza. Pita kwa huko usinikunjie sura kama ganda la chungwa laanza kunyauka wewe.
Sasa hivi
Rudisha hapa. Kwanza hivi hapa naomba hela. Alikolipa hapa.
nimemkopesha.
Umemkopesha eh? Twende, kwani yuko mbali?
Nimemkopesha mteja wangu analipaga.
Twende, yuko mbali. Dada amekukopesha eh?
Eh, nimekopa.
Umekopa au sio? Kwa sababu hapa nimeandika mikopo hapa. Tunakopesha. Mmesoma hapo juu tunakopesha. Sasa nisikilize.
Mtu namkopesha kila siku, sasa anakuwa ananikopa, analeta analipa, analeta analipa.
Wewe unamkopesha kila siku duka la mikopo hili. Anaita nipe alokulipa.
Si bado hajalipa, sasa mimi nitakulipa lini wakati bado hajalipa?
Nipe alokulipa sasa hivi. Bado hajalipa, si ndio? Sasa hapa sijaandika nakopesha. Nimeandika nauza keshi.
Mke wangu na wewe bwana unakuwa unafukuza wateja mke wangu kwa staili hiyo, unafukuza wateja.
Yaani hapa nauza keshi. Sasa dada, naomba unisikilize. Wewe nakujua ni mtoto wa Mama Fishi pale chini mkaanga samaki wa mwanamke mwenzangu. Sitaki kukuharibia, mtajuana mwenyewe. Na wewe kaka usojua kulelewa, nimekuweka ndani unakula bure kama msukule, heshima huna wala taazima, hujui vizuri wala vibaya. Hasa leo kumekucha kumekuchwea. Kuanzia sasa hivi ninavyokuambia hapa, kwanza vua hiyo t-shirt. Vua t-shirt, sitakuzalisha. Vua t-shirt. Taka vitu vizuri, eh? Taka vitu vizuri lazima upate mafuta. Wewe vua hivi viatu. Unaenda wapi sasa? Mbona unakuwa mbio kama unakimbiza mwenge? Eh? Sasa kwa taarifa yako, kule nyumbani kule kila kitu chako nimekiweka nje. Kuanzia sasa hivi hapa paone kituo cha polisi. Ukirudi segelea gari inakupeleka.
Haya maisha tu.
Sasa kama maisha hata sikaishi, mimi mamako mzazi, kama haya maisha. Na wewe haya, pata nini mtajua wenyewe kwa mnakwenda kuishi. Mwanamume huna haya, mwana Isaya wewe, cheki pala ile jitu fupi kama stuli. Unakaa unaikwa ndani ule tu bado naona tafuta mtu umlishe. Hivi wanaume wenyewe mkoje nyie? Haya, nenda kale sasa. Umeshindwa kuteleza. Ha. Mbavu kabisa wewe. Ukae dukani nimeweka jitu alieleweke wala nini. Kwa t-shirt yangu nitavaa mwenyewe.